بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Usulu Sunnat Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah taala, na tulisoma jana hapa masuala ya kuamini biruyati llahi, kumuona Allah siku ya Kiyama, na tukazungumzia kuhusu mambo ya mezani, tukazungumzia vile vile kuhusu mambo ya mezani, bil mizani yaum alqiyama, na tukasema kwamba mizani kama ilivyokuja yuzanu alabdu yaum alqiyama fala yazinu janaha ba'udha, hatofikia hata uzito wa ubawa wa mbu. Watuzanu al-a'malu libadi kama jaa fil athar, kama katika athar. Tukaelezea dalili za kuonesha kwamba hii mizani siku ya Kiyama mpaka katika aya ya Qur'ani, maneno ya Allah aliposema walwaznu yawmaidhin alhaqu faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimuna. Tumesoma hiyo na tunaendelea hapa katika hadithi ambayo wanaelezea watu masala yayo. Anasema wara wa Ahmad, na amepokea Imamu Ahmad, amesimulia katika rakamu 6994 wa Ibn Majah katika rakamu 4300 wasahahu Albani, na akaisahihisha Imamu Albani, ana Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhu ibn al-Asi, Allah mwenye radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusahu birajulin min ummati yawm alqiyama ala ruusi alkhalaiq, ataitwa mtu siku ya Kiyama, ataletwa maana yake pale juu ya ruusi alkhalaiq, juu ya vichwa vya viumbe, maana mbele ya watu wote. Fayunsharu lahu 99 sajalla, basi atakunjuliwa yeye vitabu vile 929, yani vijele iliyoandikwa amali zake 99, 99. Kullu sajalan, kullu sijlin, kila kitabu kimoja kilichoandikwa amali, madda albasar, yani umbali wake unapoishia jicho kuona ndio ule ulipo umbali wake, kuanzia hapo ulipo mpaka pale jicho lako unapoisha kuona, yani makubwa sana maana yake. Thumma yuqalu, thumma yaqulu Allah, kisha atasema Allah azza wa jalla, yani Allah azza wa jalla atasema hal tunkiru min hadhihi shay'an, atamuuliza mja, je, unayakanusha haya yote? Yani haya yote hayo unayakanusha, hukuyafanya wewe haya? Fayaqulu, asema la ya rabbi, hapana mola wangu, siyakanushi, nimefanya kweli hayo. Fayaqul hal zalamatuka kitabati, je, mwandishi wangu amekudhulumu? Alhafidhuna, wale kuhifadhi malaika wale wamekudhulumu kuandika haya? Fayaqulu, asema la, hapana. Thumma yuqal, kisha ataambiwa huyo mtu, alaka udhurun, je, una udhuru wowote wewe kwa haya? Alaka hasana, je, una jema lolote ulifanya? Fi fayuhabu rajulun fayaqul, basi yule mtu atahemewa, atakuwa atachanganyikiwa pale, atasema la, hapana. Fayaqul, basi Allah atasema bala, bila shaka, inna laka indana hasana hasanati, hakika una wewe kwetu sisi mema. Wa innahu la dhulma alayka alyawm, na hakika yake hali ilivyo hakuna dhuluma ya kudhulumiwa leo, huludhulumiwi hapa, yani haki yako utapewa tu. Fatukhraju lahu bitaqa, basi atatolewa hii bitaka, kadi tu hivi itatolewa pale. Fiha, ndani ya kadi hiyo kuna ashhadu an la ilaha illa Allah, ipo hiyo, anna Muhammada rasul abduhu wa rasuluhu. Qal, atasema fayaqul ya rabbi, atasema ule mje ule, E Mola wangu, hadhihi bitaq, kikadi hichi, ma hadhihi sajalati, pamoja na matabu haya mabuku makubwa yaliokuwa marefu kama hivi yaliyojaa amali mbovu, kwa kikadi hichi kifanye nini? Fayaqul, fayuqalu, basi ataambiwa innaka la tudhlam, hakika yako wewe hutodhulumiwa. Fatudhau sajalati fi kaffat, basi yatawekwa yale matabu yale 99 yale katika upande mmoja wa mezani, wa butaqatu fi kaffatin, na katika upande wa pili wa mezani yatawekwa ile butaka, ile kikadi kile. Fataati sajalati, basi yataruka juu yale masajali yote yatakwenda juu. Wathaqulat albutaq, na ile bitaka itakuwa nzito, itakwenda chini, itavinyanyua vyote vile kwa uzito wake, kile kibitaka tu. Hapa ndani yake imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Sasa hii kuonesha kwamba mizani siku ya Kiyama ipo na amali zitapimwa za waja na waja wenyewe watapimwa. Warawa Muslim, na amesimulia Imam Muslim katika rakamu 223 an Abi Malik al-Ash'ari, kutoka Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru shatrul iman, tohara yani kujitia tohara, kujitaharisha kule ni nusu ya imani. Walhamdulillah, na alhamdulillah tamlaul mizan, tamko hili linajaza mizani ya amali siku ya Kiyama. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani, na subhanallahi na alhamdulillah maneno mawili haya yanajaza maneno mawili haya ma baina samawati wal ardh, sehemu iliyopo kati ya mbingu na ardhi inajaza maneno mawili haya. Wassalatu nuru, na sala ni nuru. Wasadaqatu burhani, na sadaka ni burhani, ni hoja maana yake kukutetea. Wasabru dhiyaa, na subra ni mwangaza, inakutolea mwangaza. Walquranu hujjatun laka au alaika, na Qur'ani itakuwa hoja kwako wewe kwa kukutetea, au alaika, au itakuwa juu yako wewe, maana yake itakukandamiza Qur'ani. Wa kullu nasi yaghdu, na kila binadamu anatoka asubuhi. Fabai'u nafsahu, basi yupo mwenye kuiuza nafsi yake. Famutiquha, au yani anauza nafsi yake, basi famutiquha au mubiquha, basi atakuwa mwenye kuiacha huru nafsi yake hiyo, au atakuwa mwenye kuiangamiza. Lakini kila mmoja anatoka asubuhi, babai'u nafsahu, anauza nafsi yake, ima ataiacha huru au ataiangamiza. Kwa hiyo vile vile inaonyesha hapo kwamba vitu vyote amali zinajaza mizani, zitapimwa na zitakuwa na uzito wake. Hata kusema yeye subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, vyote hivyo vitapimwa tu siku ya Kiyama hivyo. Warawa Ahmad, na amepokea amesimulia hadithi kutoka kwa Ahmad katika rakamu 27 wa 532, yani 27,532. Wa Tirmidhi, na Tirmidhi katika rakamu 2002, 2002. Waqal, na akasema hasan, hadithi ni hasan na sahih. Wasahahu Albani, na amesahihisha hadithi hii Imam Albani vile vile. An Abi Dardai, kutoka kwa Abi Dardai radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema ma shay'un athqal fil mizan almu'min, hakuna kitu chochote kilichokuwa kizito zaidi katika mizani ya mu'min yaum alqiyama, siku ya Kiyama, min khuluqin husunin hasanin, kuliko tabia njema. Yani ukiwa na tabia njema, basi hizi zitaifanya mizani yako iwe nzito ya amali siku ya Kiyama, tabia zako njema hizi. Wa inna Allaha la yuqbidhu alfahishu albadhi, la yubghidhu, na hakika Allah la yubghidhu, anamchukia mtu fahishun albadhiyu badhiu, anamchukia mtu mwenye maneno machafu na mwenye vitendo vichafu. Huyu mtu anamchukia Allah tabaraka wa taala. Warawa Ahmad, na amesimulia Imamu Ahmad katika rakamu 15,662, yani 15,662, an Abi Salam, kutoka kwa Abi Salam, an maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Kutoka kwa Maula Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mwacha huru wake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema bakhin bakhin, amesema bakhin bakhin. Hili ni tamko tu kama la kuonesha kitu ambacho kizuri mbele yake kinakuja. Anasema la khamsun ma athqalahunna fil mizan, mambo matano anasema mambo haya uzito ulioje kwa mambo haya katika mizani siku ya Kiyama. Nayo ni maneno kama haya: la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi walwaladu salih yutawaffa fayahsabuhu, na vile vile mtoto alikuwa mwema ambaye yutawafa fayahtasibuhu, anakufa basi mja anataka malipo kupitia yule. Basi haya mambo ambayo yana faida sana. Walidau, haya ni mambo ambayo yana faida kubwa sana hizo, la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah, na mtoto mwema ambao kumwandaa akaweza kuwa anafanya mambo kwa mema, walidau na lidau, vyote hivi ni katika mambo matano ambayo yana faida kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ndio anasema fadallat hadhihi alahadithi, basi hizi hadithi zimejulisha ala anna al-a'mal tuzan, kwamba amali zitapimwa siku ya Kiyama. Hadithi hizi zinajulisha kwamba amali zitapimwa siku ya Kiyama. Na darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa leo, na leo tushingia tena mwezi wa Ramadhani. Nikutakieni Ramadhani mubarak. Tumwombe Allah tabaraka taala atuwafikishe katika mwezi huu wa Ramadhani kufanya amali salih, na tuwe katika watu wake alitqauhu minan nar, watu ambao watawachwa huru kutokana na moto siku ya Kiyama. Tujitahidi, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man hurima khairaha faqad hurima, mtu atakayenyimwa kheri za mwezi huu wa Ramadhani basi huyu atakuwa amenyimwa kheri kabisa huyo. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.